Baba Askofu Dr. Godfrey Malasi, mwenyekiti wa kamati ya Mkesha Mkubwa wa Kitaifa, dua maalum kuombea taifa la Tanzania. Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya Mkesha Mkubwa wa Kitaifa, maaskofu, wachungaji, viongozi wa dini wote mliopo hapa kutoka Tanzania, nchi za jirani na maeneo mbalimbali ya dunia, wana wa Mungu mliopo hapa viwanja vya uwanja wa Taifa, tuliokusanyika hapa tukikesha kwa kuliombea taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza nitumie nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama kwenye viwanja hivi vya uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, nikiungana na nyinyi kuliombea taifa letu, nchi yetu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwatakia tuliokusanyika hapa tukikesha tukiomba pamoja na Watanzania ambao wako katika maeneo mbalimbali wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuuaga salama mwaka wa 2019 na kukaribisha mwaka wa 2020. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwatakia heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotujalia na kwa kutufikisha kuona mwaka mpya wa 2020. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Baba Askofu pamoja na kamati nzima ya maandalizi ya tukio hili muhimu ambalo linafanyika kila mwaka la kuiombea nchi yetu dua maalum wakati tunaaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Kwa hiyo nakupongeza sana Baba Askofu Malasi pamoja na kamati nzima kwa maandalizi mazuri. Kwa kweli dua hili ni zito na la kitaifa. Tunawapongeza sana kwa maandalizi mazuri. Naomba tuwapigie makofi kamati ya maandalizi, wana maombi wenzangu. Nitasema maneno yangu machache kwa niaba ya serikali kwa kunukuu Zaburi 127 mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Baba Askofu pamoja na viongozi wa dini mliopo hapa na mnaotusikiliza kwenye vyombo vya habari, nimetumia Zaburi hii kuleta ujumbe kutoka serikali ya awamu ya kwanza inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na kuwepo kwangu hapa kwenye mkesha wa maombi kuliombea taifa na nchi yetu, ni dhahiri kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ambayo inamtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi zetu za serikali. Kama Zaburi inavyosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inamtanguliza Mwenyezi Mungu katika majukumu yetu ya kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wa dini wote mkiongozwa na viongozi ambapo wa dini ambao mko viwanja hivi vya taifa pamoja na maeneo yote nchini kwa namna mnavyoendelea kuisaidia na kuiombea taifa letu, kuiunga mkono serikali yetu na kumwombea rais wetu awe na afya njema ili azidi kuwaonyesha Watanzania kila kukicha kwamba Watanzania kweli sio maskini, Watanzania tunaweza kweli kweli. Tanzania oye! Magufuli oye! Kwa ni napenda kushukuru sana sana kwa Baba Askofu Malasi kwa hotuba yako ambayo imesheheni ujumbe mzito kwa Watanzania Na kikubwa sana katika hotuba yako ni kupongeza jitihada za Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametoa maisha yake kama sadaka kwa niaba ya Watanzania kwa kusimamia vile vitu vingi ambavyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu rais wetu amekuwa na ujasiri mkubwa wa kuliongoza taifa hili na kuonyesha kwamba kweli Tanzania tunaweza na kuthubutu kufanya vitu ambavyo mataifa mengine wamebaki wakishangaa kwamba yanafanyika na kweli Tanzania amefanyika na inawezekana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ujumbe wako mzuri ambao unahimiza Watanzania kuwa wazalendo, kupenda umoja na mshikamano wa nchi yetu, kusimama na rais wetu, kuwa wazalendo na kuipa ushirikiano serikali ili tuzidi kufanya kazi kwa bidii. Lakini kama kauli mbiu inavyosema, bila amani hakuna maendeleo, na bila amani jitihada nzuri ambazo serikali yetu inazifanya haziwezi kustawi. Kwa hiyo msingi wa maendeleo kwanza ni amani. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wa dini mnavyozidi kushirikiana na serikali katika kuliombea taifa ili amani idumu, ili tuweze kufanya kazi za maendeleo na kudumisha umoja kama Watanzania. Lakini nitumie nafasi hii kwa kutumia mfano wa mchungaji dadangu Lucy Lutumba kutoka Zambia. Katika mahubiri yake na sala zake nimeguswa sana. Mchungaji dadangu Lucy Lutumba ni Mzambia ambaye amekaa Tanzania kwa kipindi cha takribani miaka 17, lakini unaona ushuhuda wake, anasema hakuna nchi ya amani kama Tanzania, hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Nikaona kama wenzetu majirani wanakuja Tanzania na kuipenda nchi yetu, je, sisi wa Tanzania? Hiyo ni message inatuambia kwamba sisi kama majirani, hata ndugu yetu kutoka Korea naye amekuja akaimba wimbo wa kizalendo kabisa wa Tanzania. Kwa hiyo ni message Mwenyezi Mungu kupitia kwao anazidi kutukumbusha kwamba Watanzania tupende nchi yetu, tuwe wazalendo na wote, kila mmoja wetu tutimize wajibu wetu wa kufanya kazi ili tuweze kupata maendeleo. Kwa hiyo ndio maana napongeza hata hotuba ya Baba Askofu imesheheni meseji hiyo, na iwe hiyo ndiwe rai yetu kwa Watanzania tunapoingia kwenye mwaka mpya wa 2020, tuchape kazi na Tanzania itajengwa na sisi wenyewe, si mwingine. Tanzania oye! Lakini kama ulivyosema Baba Askofu, Watanzania tumebadilika tayari, tuna fikra chanya ambazo zinaendana na falsafa ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba kwa kutambua rasilimali tulizonazo Watanzania ndio tutakaojenga taifa letu, na jitihada za rais wetu katika kuliongoza taifa hili zimejikita katika kubadilisha rasilimali.